Mamia ya Waisraeli wamekusanyika katika ukumbusho wa kuadhimisha miaka miwili tangu mashambulizi ya Hamas yaliyotokea tarehe 7 Oktoba 2023, ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Kwenye tovuti ya shambulio la tamasha la muziki la Nova, kumbukumbu hizo zimepambwa kwa maua, heshima na mishumaa. Shemeji wa mmoja wa mateka 20 wanaoaminika kuwa hai huko Gaza anasema yeye na familia zingine wataendelea kupigana hadi wote warudishwe Israeli. Jeshi la Israeli lilianzisha vita huko Gaza kujibu mashambulizi ya Hamas ambayo yameua takriban Wapalestina 67,160, takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Israeli na Hamas yenye lengo la kupata makubaliano ya kumaliza vita yanaendelea leo Oktoba 7, 2025 huko nchini Misri. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amewataka wanafunzi kutojiunga na maandamano ya wafuasi wa Palestina, akisema hiyo itakuwa ni kutia aibu, kwani Waingereza hawapo hivyo. Hakuna kitu maishani kinachokutayarisha kwa hali kama hiyo. Sikuona mtu yoyote kwa siku 181. Hayo ni maneno ya Gad Moses mwenye umri wa miaka 81, mateka mzee zaidi wa Israeli aliyenusurika na kuachiliwa kutoka Gaza. Moses anasema nyakati ngumu zaidi kutoka wakati wake utumwani zilikuwa ni za kutamani kuwaona watoto na wajukuu zake. Moses ni mmoja wa Waisraeli watatu walioshikiliwa mateka na Hamas huko Gaza na kuachiliwa Januari mwaka huu 2025 pamoja na raia wengine watano wa Thailand. Nina hasira, nina huzuni, siwezi kufikiria kitu kingine chochote, anasema Moses. Kati ya watu 251 waliochukuliwa mateka tangu Oktoba 7, 2023, inaaminika kuwa kuna mateka 48 ambao bado wanazuiliwa katika eneo la Palestina. 20 kati yao wanafikiriwa kuwa hai. Hii ni Msasa Media.